Sitaogopa kumsema mtu yoyote kwa ajili mimi ni mwana CCM, na kama mwana CCM ikikosea tamsema ili tuweze tukajenga. Hawajui kwamba kufanya mambo ya ajabu ajabu kama Singida Big Star wanaharibu ligi alafu wengine wanafurahia. Hamjui kwamba hamharibu ligi, mnaharibu mpira wa Tanzania. Lakini nashindwa kuelewa viongozi wengine wanakaa kimya tu, wanasema oh, ligi yetu ni nzuri. Kwa hiyo mimi naomba kama kateleza basi iwe mwisho. Miaka rudi Simba inakuwa inaonewa. Kuna timu, kuna viongozi wengine wanataka kuhakikisha kwamba Simba wasipate ubingwa. Rahim, na namshukuru Mwenyezi Mungu kupata afya njema, kuweza kukutana leo na kuzungumza. Kwanza kabisa nawatakia Watanzania wote wanayofunga Ramadhani, Ramadhani njema, na wanayoanza kufunga Krismasi basi iwe fungo nzuri yenye kuliko kukosa, maana kufunga ni ibada. Kwa hiyo wakati wa kufunga tusiwe nafanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hata siku za kawaida hatutakiwa kufanya, lakini hasa wakati unapojinyima basi uwe mwangalifu zaidi. Kwa hiyo kila mtu unamtakia fungo njema. Nimesema nimewaita leo tukuzungumzia mambo mawili, hasa kutokana na hii mechi ambayo tunategemea kucheza siku ya Jumamosi. Nasema kwamba hii mechi inaonekana kwamba ina shauku kubwa, inafuatiliwa sana, lakini kwangu mimi kwa uzoefu wangu ambayo ninayo ya miaka karibu 30 40, hii mechi ni mechi mojawapo ya ligi. Sisi Simba tuna jukumu kubwa zaidi kuliko hii mechi. Tuna jukumu maana sisi ndio pekee ambayo tunapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mechi za kimataifa. Na ubingwa huu unakuja na unaondoka, lakini haileti faida yoyote kwa Watanzania kimataifa. Kwa hiyo nitasema tu kwamba hii mechi itakuwa kama ni zoezi ya kwenda kucheza mechi ya tarehe 2 kule Cairo, ambapo tunahitajika na Watanzania wote, wale wengine ambaye wanapenda, wengine hawapendi, lakini wajue tu wale ambaye hawatupendi kwamba sisi ndio wakilishi pekee ambayo tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo mechi hii ni umuhimu wake, lakini tunapocheza kombe huwa tunamtafuta bingwa. Sasa bingwa ni nani? Bingwa sio yule ambaye anakabidhiwa kombe peke yake ndio bingwa. Bingwa ni timu ambayo inacheza vizuri, inayecheza bora kuliko wengine. Hakuna shabiki wa Simba na baadhi wa Yanga hawa wanalifahamu kwamba wanayostahili kuwa wabingwa ni nani. Wapenzi wa Simba na hawa wachache wanajua kwamba Simba ndio bingwa. Ile kupewa kikombe ni sehemu tu, lakini kihalisia Simba ndio mabingwa. Na mjue kwamba kwa ajili gani Simba inafanya vizuri mechi za kimataifa. Siri yake ni nini? Siri yake ni mbili. Moja, kwa miaka nenda miaka rudi Simba inakuwa inaonewa. Kuna timu, kuna viongozi wengine wanataka kuhakikisha kwamba Simba wasipate ubingwa, lakini hawajui kwamba kwa kumbana Simba asipate ubingwa wanamjenga Simba, wanaimarisha Simba. Ndio maana Simba inakuwa ni imara zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko mechi za hapa. Nendeni mkaangalie data, Simba amechukua ubingwa mara chache kulinganisha na Yanga, lakini angalieni performance ya Yanga na performance ya Simba kwenye mechi za kimataifa kabla ya miaka 50. Nyie labda wengine hamjazaliwa, Simba ilifinja nusu fainali. Tulicheza na Mehala Al-Kubra, tulitolewa nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa Afrika kabla ya miaka 50. Sasa tuongea siku zile Simba inakuwa inaonewa, ndio maana Simba inakuwa. Kwa hiyo tunaomba, tunafurahi actually waendelee kuionea Simba, lakini hawajui kwamba wanaijenga Simba.
Nataka niwakumbushe viongozi wapendwa kwamba mnapopewa jukumu basi mfanye kazi, msifanye kazi mengine ambayo saa nyingine haiwahusu. Mnakuja kuonekana wanafiki. Watu wengine wanaweza kufikiria nyinyi ni wanafiki. Kuna mkuu wa mkoa mmoja akaishughulikia mechi ya Simba na timu ya mkoa wake, kaingia mpaka uwanjani, fanya vitu vyote, akashindwa kuizuia. Maana huwezi kuzuia, wanaswahili wanasemaje, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kwa hiyo akashindwa kuizuia. Lakini ikaja timu ambaye anaipenda, anasema mimi najiweka pembeni. Unafiki hatutaki. Ulijua kwamba kuna siku itakuja kucheza na timu unayopenda, basi jiweke hapa. Kuna viongozi wengi tu, karibu wote viongozi wa nchi hii aidha ni Simba au Yanga. Hata marais wa nchi hii wameshawahi kuwa Simba na Yanga, lakini hawaoneshi. Wewe ukishapata cheo, hayo mahaba yako yaweke pembeni. Marehemu Magufuli hapa alikuwa anakuja mechi ya Simba na Yanga, lakini alikuwa anavaa nusu njano nusu nyekundu. Kwani nani angemzuia kusema bwana mimi ni Simba navaa nyekundu? Lakini ukishapata hiyo nafasi ni ya siasa, wewe unaongoza kwenye mkoa, unaongoza watu 30% au 40% wapenzi wa Yanga, 30% wapenzi wa Simba. Wale ambao unaipendea timu watakuwa wanakuchukulia vipi? Na mnaona wazi kabisa kwamba hizi mpira timu ni kama dini. Watu wako tayari kuua, watu wako tayari kulala na njaa kuhakikisha mtu haendi kumwona mamake yuko Shinyanga kule, lakini anachukua hela anaenda kuangalia mpira Bukoba. Uongo. Anaweza akajinyima hela kununua dawa, lakini akaingilia mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba na Yanga ni kama dini. Kwa hiyo watu wasijaribu wanapoaminiwa na kupewa kazi wawe wasingize haya mambo ya Simba na Yanga kwenye kazi zao, kwani hakuna viongozi wakuu wa mikoa wengine ambao ila ni Simba au Yanga. Huyu Makonda ni Simba, kila mtu anajua, lakini wewe kumsikia kwamba Arusha anasema kwamba mimi ndio naisimamia Simba, lakini anabakia na heshima yake. Kwa hiyo naomba kama kateleza basi iwe mwisho, lakini mimi sitaogopa kumsema mtu yote kwa ajili mimi ni mwana CCM, na kama mwana CCM ikikosea tamsema ili tuweze tukajenga. Hawajui kwamba kufanya mambo ya ajabu ajabu kama Singida Big Star wanaharibu ligi alafu wengine wanafurahia. Hamjui kwamba hamharibu ligi, mnaharibu mpira wa Tanzania, mnatia doa kwenye ligi ya Tanzania. Lakini nashindwa kuelewa viongozi wengine wanakaa kimya tu, wanasema oh, ligi yetu ni nzuri. Kwa hiyo mimi haya sitaki kuingia, lakini nataka niwaambie tu kwamba kitu chochote unachokipenda nchi hii lazima uisimamie. Kama unapenda wanyama, basi uhakikisha kwamba hakuna majangili ambayo wanaharibu. Kama unapenda mazingira, basi hakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anachafua mazingira. Kwa hiyo napenda mpira, sitaki mpira uharibiwe na watu wachache kwa manufaa ya muda mfupi. Lakini bingwa kuonekana ataonekana tu. Kwa hiyo nasema wana Simba, sisi tusiwe tunajali sana hiyo mechi ambayo labda inaonekana kwamba ni mechi kubwa sana. Mimi binafsi sioni, actually sioni ladha siku hizi kwenye mpira, maanake naona tu unaangalia timu moja inapambana, nyingine inachiwa. Sasa inakuwa kama tunaangalia sinema ya kuigiza tu. Lakini nahisi hii mechi ikichezwa, refa awe najua ni mwezi, nilivyosema mwanzoni kabisa, ni mwezi mtukufu, amweke Mungu mbele kuliko kuweka pesa au kishabishi alichokipata, ili kuhakikisha anachezesha mpira kwa haki, sio kwa kupendelea. Na kama ni Muislamu au ni Mkristo, wote watakuwa nafunga, basi kama anataka kupendelea basi siku hiyo wasifunge.